Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwasalimu na kuamkia maamkizi mema, amani ya Mungu na rehema zake na baraka ziwe kwenu. Ndugu zangu, leo nataka nizungumze hili. Watanzania, nataka nizungumze hili, naomba mnielewe na mnisikilize. Unajua Watanzania wengi nilichokichunguza kwanza ni wajuaji wasiojua. Baadhi ya Watanzania tuna kasumba ya kujifanya kuchukua maneno ya propaganda kama ndio mwelekeo wa maisha au misingi ya maisha, na baadaye yakitufika tunajuta. Na unajua kwa nini watu wengi wanaenda makanisani lakini hawajui dini? Hata wajua wanachokifuata kanisani, anaenda tu kwa mila na desturi. Watu wengi wanakwenda misikitini lakini hawana elimu ya hiyo dini. Wanaenda misikitini kwa kuondoa lawama kwamba Juma ameenda kusali, ameenda kusali. Baadhi ya Watanzania, si wote. Nasema hivyo kwa nini? Kuna baadhi ya vikundi vimejikita kupromoti maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Na maandamano haya kiukweli wa dhati bila kupepesa macho yanaandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania. Na wameshajipanga baadhi ya mikoa, habari zote tunazo, ikiwemo Mwanza, Iringa, Arusha, Kilimanjaro, Sumbawanga, Dar es Salaam. Hii miji wamesema kitaeleweka. Kitaeleweka. Slogan zao ni mbili, katiba mpya na free Tundu Lissu. Lakini hivi katiba gani inaweza ikaletwa kwa mfumo huo? Katiba ni chombo kikubwa, ni maisha ya watu. Inapaswa wakae watu wenye akili na maarifa, wenye uwezo wa kuchanganua mambo, sio kuchukua oya waingie barabarani. Sasa labda niwaeleze jamani, serikali si chombo kama watu wanavyofikiri. Kwanza fikirini, kuna watu walikufa. Aya, hao waliokufa mnawafidia vipi? Hata kama mnafidia hivi, kafara ya mtu ni kuuawa ili watu wafidiwe? Na kuelezeni, serikali ina vyombo vya hatari, si watishi, lakini nakuelezeni uhalisia. Hata watendaji wa serikali watakubaliana na mimi kwa hili. Kwanza nikwambieni, hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Haipo serikali dhaifu. Serikali yoyote duniani haiondolewi kwa vurugu. Mtaleta vurugu, watu watakufa, lakini serikali itaendelea kuwepo. Chukueni mfano Kongo. Huu mwaka wangapi Kongo M23 wako msituni? Wamemuondoa Tshisekedi. Ichukuliani Kongo. Watu paka waliamua kuingia msituni. Wameua watu, wameua Wakongomani, wamefanya Kongo kwa maskini, wageni wanakimbia. Lakini Tshisekedi yuko Kinshasa, anakula milo mitatu na anasaza na lala vizuri na mkewe na watoto. Sasa faida yake ni nini? Kwa sababu faida ya jambo lolote tunavyofanya lilete mbadala. Sasa unapolima shamba unategemea upande uvune ule chakula. Lakini kama mtu ambaye una akili utalima shamba unajua kabisa kwamba mwaka huu unalima mvua hakuna. Alafu wewe unalima kiangazi, unapanda kiangazi. Wewe kitu cha kukosa sawa. Sasa naanza na hili kueleza Watanzania, acheni kudanganywa na propaganda za watu wajinga. Msikilizeni Mange Kimambi dakika moja tu, ni klipu fupi sana. Msikilizeni Mange Kimambi, ametufanya si kama mazuzu. Huu ni mfumo aliotengeneza Chadema. Wanawapatia watu ambao wako nje na Chadema, afu viongozi wa Chadema wanakaa pembeni. Wao wapromote. Wanaanza tu, wanaweza kusema mara moja tutafanya hivi basi. Yeye alisema. Ameyazungumza maneno kwamba wataandamana, watafanya maandamano makubwa mpaka Lissu aondoke gerezani na katiba. Hivi kweli kumtoa mtu gerezani duniani uliwahi kuona mtu anatolewa na maandamano? Unaweza ukaenda pale gerezani ukamtoa Lissu? Unajua askari magereza wewe? Hivi unajua wale ni watu hatari. Tena bora hata polisi anaweza kukuletea siasa, askari magereza watu watakwisha. Yaani ukigusa tu eneo la magereza wewe umekwisha, ni halalia. Na wanalindwa. Na sheria inawalinda magereza. Umekwenda kuvamia gereza ili unataka iwe nini? Ufunguliwe wafungwa? Ndio lugha yake.
Ufungulie wafungwa na yeye ni askari, na hiyo ndio kazi yake. Itabidi akabiliane na wewe. Je, hamuoni kama mtakasababisha madhara? Mmeshindwa kuchukua taratibu za kisheria? Mimi naamini kama watu watachukua taratibu za kisheria, ili jambo la Lissu na katiba mpya litafikia mwisho tu. Hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Sasa msikilizani Mange Kimambi anayekurubuni, yeye yuko Ulaya anakula bata, watoto wake wanakula bata, alafu anakula ghaini. Nyinyi watu msiokuwa na uwezo wa kufikiri muingie barabarani ili mlete madhara. Hebu tuwekee kidogo dakika moja.
Naambieni Watanzania, naombeni mpitie tena kazi tulioifanya mwaka jana. Mimi kina Maria Sarungi, sikufanya peke yangu yale maandamano, mimi kina Maria Sarungi na wengine waliofanya, tuliofanya yale maandamano, tulio organize yale maandamano, tulioyaitisha yale maandamano.
Mmemsikia eh? Sasa anajisifu. Anasema programu ya kwanza yeye ndio walioandaa kina Maria Sarungi, na hii ya pili ole ole anahamasisha watu watoke. Sasa nyinyi mngekuwa na uwezo wa kufikiri mnaotoka, mngemwambia Mange njoo tushiriki. Akija Mange Kimambi hata mimi nitatoka. Akija Mange Kimambi akashiriki maandamano, wallahi na mimi natoka. Tajua hili jambo ni la kweli, ni la haki. Mange Kimambi ni mpambanaji, anatetea Tanzania, na mimi nitatoka front line. Lakini muone Mange Kimambi, Maria Sarungi, Abdalla Mwaipaya, wote ni waone mbele, alafu nyuma wafuatie watoto wa Tundu Lissu walioko Marekani. Hey, niwaone watoto Godbless Lema, niwaone. Alafu wakitoka wale wawe barabarani, mimi nitahamasisha misikiti yote na mimi nitatoka kwenye maandamano. Natoa ahadi hiyo. Ninaahidi tena, narudia, kama Mange Kimambi na watoto wake, Abdalla Mwaipaya na watoto wake, Maria Sarungi, sijui hata kama watoto wanao yule mama, kwa sababu sinamuona alivyokaa, sidhani hata kama na watoto. Yeye mwenyewe aje Maria Sarungi. Alafu Godbless Lema alete watoto wake kutoka Canada, walete na yeye awe mbele na kombati zake. Tundu Lissu yuko gerezani, awaambie mkewe na watoto waje tushiriki. Na hapa wallahi billahi, kiapo kikubwa kwa Muislamu, mimi nitatoka, nitashiriki maandamano. Nitajua hii ni haki ya kweli. Lakini maandamano ya kututoa watoto wetu muhanga ili ninyi mpone, kwa kweli wa Tanzania, fikeni sehemu muwe na uwezo wa kufikiri. Hebu tuwekee bango, angalia kama huyu ametutengenezea bango hapo, afu anaweka na wimbo wa Lucky Dube. Mliona hilo bango eh? Mliona? Sasa haya mabango ndio yanasambazwa kwenye mitandao ili vijana wetu watoke waandamane. Vijana wetu watoke waandamane. Sasa Watanzania, nataka nikuelezeni, nchi ni yetu. Mimi nimekaa nchi za vita, nimekaa Somalia. Naijua vizuri Somalia. Kuanzia Mogadishu nimefika. Wana soko moja kubwa sana, ukiingia ni kubwa sana soko liko Mogadishu. Nimefika pale. Nimefika Somaliland ya Hargeisa. Nimefika Berbera. Nimefika Bosaso. Nimefika Galkayo. Nimefika mji unaitwa Sheikh. Nimefika Burao. Nimefika Bulahawa. Kwa hiyo ninapoizungumza vita naijua na madhara ya vita nayajua. Vurugu na vurugu za kwenye nchi nazijua. Nimekaa Kongo, naijua Kongo vizuri. Lubumbashi nimekaa. Mwanadito nimefika. Bakongo nimekwenda. Nimekwenda mpaka ng'ambo ya huku Kivu huku. Uvira. Naijua Kongo kwa madhara ya vita nayajua. Nimekaa Burundi, naijua Burundi wakati ule Burundi ya Buyoya, Burundi ya vita. Acha Burundi hii, nimekaa Burundi ndo anaingia Buyoya. Nimekaa Bujumbura. Sawa? Rumonge pale, Buyenze pale ndio nilikuwa nazungukia mitaa yangu ilikuwa Buyenze. Ngozi, Cibitoke, yote naijua. Sawa sawa? Mabanda kule kote nakujua. Buterere naijua vizuri Bujumbura. Nimekaa Rwanda mpaka kwenye lile jengo la maonyesho za maiti za watu mafuvu, nimekwenda nimeona. Pale Rwanda, nimeona Rwanda, nimeona. Nilikuwa nakaa pale Nyamirambo. Nyamirambo pale msikiti wa Biryogo ndio nilikuwa nikisali pale Biryogo.
Nilikuwa nasali msikiti sijui wa Madina huko Rwanda mjini pale Kigali mjini. Msikiti wa Gaddafi kule ndio nilikuwa natoa hotuba mimi Ijumaa. Sasa nazijua nchi za vita. Sudanese nimekwenda. Southern Sudan. Nimekwenda kwa wale wa Dinka. Ni hali mbaya kabisa. Yaani unaangalia watu utafikiri wanakani wanyama. Leo maisha haya mnataka mtuletee sisi kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya Lissu? Kwani Lissu ndio mwanasiasa wa kwanza kukamatwa? Au Lissu ndio anauawa? Sasa Watanzania na kuonyeni. Kwanza mjue pale Muhimbili na hospitali zote Aga Khan, wapi kote hospitali zote za nchi. Kuna watu hii Tanzania wanaishi kwa dawa. Ili naomba mlijue nalo. Kuna watu wanaishi kwa dawa. Ili aweze kuishi ni lazima atumie dawa. Kuna watu wanasafisha figo. Vurugu ikianza hao watu watafia ndani. Nataka nikuelezeni ukweli. Kuna watu wana maradhi ya sukari wanaishi kwa dawa. Vurugu ikianza watu watafia ndani. Kuna watu wana pressure wanaishi kwa dawa. Vurugu ikianza hawa watu tutazika wangapi? Fikiria kama ni baba zako au mtoto wako au mke wako, mumeo ana matatizo haya, alafu nje risasi zinatembea na vifaru viko barabarani na watu wanaleta vurugu. Ndugu yako anakufa, unamuona na uwezekano wa kumpeleka hospitali haupo, lakini unajua angeonana na daktari mtu angepona. Hivi wewe au watu wanaotaka kuandaa hayo, unaona ni watu wema kwako? Ni watu wa kuwasupport? Kama hali ya sasa tu mtu anayeumwa figo kufanya kusafisha figo zake akipangiwa kwa wiki mara mbili au mara tatu, wallahi mtu anaona ni mzigo kwake, ni mzigo mkubwa mno. Leo wewe unaacha hayo kuyafikiri, unalazimisha tu watu lazima watoke, watu lazima watoke. Haiwezekani. Lissu free, katiba mpya. Wewe kweli ni kiongozi mwanasiasa? Tunajua watu wanatumiwa na wazungu, wanapewa mapesa na wazungu ili waje watuvuruge ili wapate maisha yao. Huu ni ukweli. Lakini Heche ujue wewe una wazazi na wako kijijini. Mwogope Mungu Heche. Mnyika una wazazi. Hata kama wako hapo una ndugu zako wako Moshi vijijini. Mwogope Mungu Mnyika. Mwogope sana Mungu. God bless Lema. Una mama yako na baba yako ni wazee. Na una ndugu zako wako nje ya mji wa Arusha. Mwogope Mungu. Damu inayokwenda kumwagika, mikono yenu itakuwa imelowa damu, na damu hiyo itakuwa juu yenu nyinyi na vizazi vyenu vijavyo. Laana hiyo itakuwa juu yenu nyinyi na vizazi vyenu vijavyo. Hili nalisema wazi, wala sio juu ya serikali, wala sio juu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwanza vinapaswa tuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama nchi hii, vimesimama imara, havifanyi kazi kwa mujibu wa udini wala ukabila wala ukanda. Inafaa tuwashukuru sana wa vijana na makamanda wote walioko juu, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji, idara ya usalama wa taifa, jeshi la fire, kikosi cha TAKUKURU. Hivi ni vyombo imara, lazima tuvishukuru. Vimesimama imara kuilinda nchi kwa vyovyote. Tuwashukuru sana. Mtu anayewalani hao alaniwe yeye, sio hivi vyombo. Alaniwe yeye, sio vyombo. Na kuelezeni ukweli, mnashindwa hata kufikiri haya. Nyinyi ni watu gani? Kwani bila wewe Heche kuwa mbunge Tanzania ipo? Bila ya wewe Lissu kuwa rais Tanzania ipo? Lazima tuwaambie sasa, tumechoka bwana. Mnawatia watu joto. Leo jamaa zangu mimi wameondoka, wamekwenda South Africa. Wallahi billahi. Watu wanaondoka nchi, wanakimbia nchi. Mtu anakosa amani, kaondoka jamaa yangu. Leo nimemweskoti hapo. Na sababu bora niondoke bwana. Sina amani. Kaondoka na familia yake yote. Anakwenda South Africa. Sasa namna hii maisha gani ya namna hii? Kwa nini Tanzania tuifikishe hapo Tanzania? Kweli? Tanzania tuifikishe hapa jamani?